Hakuna kulala, hakuna kulala mpaka kieleweke. Sawa sawa. Ndugu zangu wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu, Mheshimiwa Salma Kasanzu, mjumbe wa kamati kuu na viongozi wote, nimemwona na rafiki yangu Adam Chagurani. Mwaka 2006 mpaka mwaka 2009 mimi nilikuwa mwanafunzi kama nyinyi chuoni hapo Sauti, na tulikuwa na wengi. Yule Adam Chagurani alikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, wako na kina Boni Yai, wakina Silinde, wakina Owawa, na sisi hapa tulikuwa na kina Wenje, tulikuwa na kina kuna watu wengi. Felix Mkosamali alikuwa mbunge wa Muhambwe. Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Machali, sasa hizi ni DC wa CCM huko nani. Kwa tulikuwa wengi sana kwenye chuo kikuu hapo. Na pia tulikuwa na kina Biteko hapa. Tumefanya chuo hapo siasa sana kabisa. Wakati tunakuja kuanza chuo hapo, tukuja hapa hakuna ofisi ya chama mkoa wa Mwanza, na viongozi unawatafuta. Na tukaja hapo, tuko na bwana mmoja ni marehemu sasa hivi, alikuwa mwandishi wa habari wa gazeti inaitwa Jambo Leo wakati ule. Gazeti yana nguvu sana, wacha magazeti ya sasa hivi. Vyombo vya habari wakati ule kidogo warau vilikuwa vina exercise kidogo, warau watu ukikutana na mwandishi wa habari akikuuliza swali unafikiria mara mbili kujibu, kwa sababu unajua follow up question inaweza kuwepo. Tulikuwa hapo. Kwa tukaja hapo tukaanzisha tawi la chuo na huyo Edson Kamukara, wakina Nzemo Renatus na wengine wengi sana. Mimi nikawa katibu wa kwanza wa tawi la Chaso Sauti. Tukamwalika Freeman Mbowe kuja kuzindua tawi, akaja na Mnyika. Ndio siku ya kwanza mimi nakutana na Mnyika. Kuna picha yangu moja maarufu sana, nimevaa shati kubwa sana la blue na suruali nyeusi na kiatu fulani hivi, mkanda wa kipolipoli, na Mnyika amevaa combat, tuko vyembamba kweli. Sasa mimi nilikuwa najilinganisha wakati ule, naangalia na size zenu, naona I was exactly the same way you are today, lakini nilikuwa na hisia za kimageuzi sana. Tukaanzisha tawi pale, tukamwalika Freeman akaja pale na mbunge wetu wa Tarime marehemu Chacha Wangwe, tukafanya kongamano kule M9. Si mnafahamu M9 ni ya? Kulikuwa na hiyo M10 ndio imeanza kujengwa. Kwa hiyo M9 ndio ilikuwa ya kwanza kujengwa pale. Kulikuwa na M mawili, si M9 nafikiri M10, M11 ndio inaanza kujengwa. Pale watu walijaa mpaka wakaning'inia madirishani. Tukafanya kongamano very successful pale. Ndio tukaanzisha tawi la Sauti Chaso. Hapo kijiweni, hiyo nyumba ni juzi juzi tu wameifutafuta rangi hapo. Ndio tukakodi ofisi ya kwanza pale. Kwa hiyo hata ofisi ya wilaya hawakuwa na ofisi, mkoa hawakuwa na ofisi, sisi Chaso tulikuwa na ofisi pale. Wakati ule mzee Limo si yupo bado? Mshumbusi ndio walikuwa viongozi hapo wa chama. Na mzee nani yule anashona shona viatu, Rukana. Wakana tulea, tunaenda pale maktaba ya mkoa pale Fanya siasa, tukafufua chama hapa, tukawa tuna kila weekend tunajicoordinate kwa michango yetu, tunawaambia wanatuandikia barua polisi, tunaenda kufanya mikutano, tunajifunza kuhutubia. Mimi nikiwa mwanafunzi hapo nilisha kwenda mpaka Geita na hutubia mkutano wa hadhara, mimi mgeni rasmi, niko mwanafunzi hapo chuo. Kwa leo nikiwaona na nikija kuzungumza na nyie, memory yangu inaenda mbali sana, karibia miaka 16, 17 iliyopita. I was exactly in the same position you are today. Na kiu yangu kuona nchi hii ina mabadiliko, haijawahi kubadilika tangu mwaka 2006 mpaka leo, is the same way I feel, na ni kiu ile ile na imeongezeka zaidi ya kutaka kuona tunabadilisha nchi. Kwa leo napozungumza mbele yenu ndugu zangu, ninafurahi sana na nina mixed feeling kwa sababu leo mwenyekiti wetu ametimiza siku 399 gerezani bila kosa lolote. Wahalifu wanaoibia nchi hii, wanaotesa mama zenu, wanaofanya nyie muwe maskini, wanamfunga mtu mwema anayetaka nyie mtibiwe vizuri, anayetaka nyie mpate maji, anayetaka nyie mpate barabara, yuko gerezani. Wahalifu wametake charge ya nchi yetu. Napozungumza na nyie gerezani, mimi nimekaa gerezani, sio sehemu conducive kwa mtu kama Lissu ambaye amepigwa risasi 36, 16 zikaingia kwenye mwili wake, mtu ambaye anatembea na risasi mwilini. Nimemsikiliza vizuri sana kiongozi wenu hapa, amesema hatuwezi kukubali nchi yetu iwe shamba la wanyama ambapo mwenye nguvu simba, kwa sababu ana nguvu kuliko swara, akiwa na njaa anamla swara. Yaani wewe njaa yako inakusababisha ukatishe uhai wa mtu mwingine. Hao ni wanyama tu walivyo, ndio wanaweza kuishi hivyo, kwamba yani kwa sababu tu wewe una njaa zako, sasa uje umtafune asiyekuwa na nguvu. Ndio nchi tunayoijenga hii, shamba la wanyama, ambayo leo mimi nikiwa sina simu, wewe una simu, kwa sababu nakuzidi nguvu, nichukue simu yako. Wewe ukiwa na mke mzuri, mimi nakuzidi nguvu, natamani mke wako nimchukue. Ndio nchi ambayo Samia anaijenga. Ndio maana yeye leo, kwa sababu anaweza kukomandi majeshi, kwa sababu anaweza kukomandi polisi, wanaua watu, hakuna kinachofanyika. Anaamrisha mwenyekiti akamatwe awekwe ndani, hakuna kinachofanyika. Inawezekana hata mimi leo nikatoka hapa akaamrisha niuawe, hakuna kitakachofanyika. Sasa nyie wananchi na nyie vijana, mkikubali hali hii ikaendelea kwa kufikiria kwamba mimi sio Lissu, hayanihusu, Lissu sio baba yangu, sio mdogo wangu, pengine ningetoa neno, pengine ningepigana, pengine ningesema, kama angekuwa mdogo wangu, kama angekuwa mjomba wangu, kama angekuwa mimi, kama angekuwa mama yangu mdogo au baba yangu mdogo. Kesho yatakukuta wewe, huyu atasema sio mimi, sio ndugu yangu, sio mdogo wangu, na kesho kutwa yatamkuta huyu, yule atasema sio ndugu yangu, sio mdogo wangu, sio babangu. And that's why Wamarekani wana msemo, wanasema I am my brother's keeper. Tatizo lako ni tatizo langu. Ukilala njaa inaniuma vile vile ambavyo mimi ningelala njaa.
I feel exactly the same way wewe unapoumia. Ukionewa wewe, nimeonewa mimi. Ndio maana Marekani na nchi nyingine zilizoendelea zinajua haya. Akionewa mtu mmoja, akiuawa mtu mmoja, ni tatizo la watu wote. Ndio maana alipouawa George Floyd kule Marekani na polisi, nchi ilitikisika, maandamano makubwa, Black Lives Matter. Mmewahi kusikia? Mjawahi kusikia? Kwa sababu hawataki mwingine yamkute yaliyomkuta George Floyd. Wakati wa utawala wa Adolf Hitler wa Ujerumani, dikteta kama madikteta hawa tulionao, quotation ya mchungaji Martin Niemöller ambaye alikuwa mchungaji wakati huo wa utawala huo, anasema walipoanza kuwashughulikia majewishi hawa wa Israeli, Adolf Hitler aliwaua. Alisema baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, Ujerumani iliingia kwenye crisis kubwa sana, kwa sababu zile nchi za Victoria Allies zilizowashinda vita, cha kwanza walidevaluate, walishusha thamani ya fedha ya Ujerumani inaitwa Deutschmark, wakaidevaluate. Kwa hiyo ukienda kununua mkate unabeba toroli la Deutschmark na unapanga foleni, mikate haipatikani, maisha yakawa magumu, watu wakawa na hali mbaya. Adolf Hitler alipo raise kuja kwenye power, pamoja na matatizo ya kiuchumi, akaeleza Wajerumani na akawaaminisha kwamba waliosababisha tukashindwa vita na tumeingia kwenye matatizo ni wa Jewish. Kwa ili tu survive lazima tuwaue wa Jewish. Kwa hiyo alipoingia kwenye madaraka akaua wa Jewish, akaua Waisraeli wengi sana. Leo unasikia wanasema kila siku, mpaka wakatafutiwa nchi ile ambayo ilikuwa zamani sehemu ya Palestina, wameweka pale na wanang'ang'ania pale ile eneo. Waisraeli wachache, lakini watu wenye akili nyingi ambao wamejimilikisha uchumi mkubwa wa dunia. Ndio maana wakisheki hivi dunia nzima inasheki, lakini sio wengi. Nchi ya Israeli ni ndogo kuliko mkoa mmoja wa Mwanza, lakini inasumbua dunia, inatikisa dunia. Kwa wakati wa Jewish wanauawa na Adolf Hitler, aliwaingiza kwenye torture chambers. Walijenga matanuri ya moto hivi, ukawa unaingizwa mle, unavua nguo, unaingizwa ukiwa uchi, moto unawaka, unaungua mpaka mifupa, mpaka majivu yanaungua. Mchungaji Martin Niemöller anasema watu walipoanza kuuawa wa Jewish, mimi nilisema mimi sio Mjewish, kwa hiyo hayanihusu. Alipomalizana na wa Jewish akaanza trade unionist, vyama vya wafanyakazi. Martin Niemöller akasema I was not among the trade unionists, hayanihusu. Akaanza akaja kwenye farmers, akasema I am not a farmer, hayanihusu. Akaja kwenye business people, akasema I'm not a businessman, hayanihusu. Baadaye akashughulika na wachungaji. Alipogeuka nyuma, anasema akaona hakuna mtu anayemtetea, kwa sababu alipoumizwa trade unionist alisema mimi sio sehemu ya trade unionist. Kumbe angepaza sauti wakati anaumizwa trade unionist, asingefikiwa na yale matatizo yaliyokuja kumfikia baadaye. Leo Samia anapomuumiza Lissu, unasema mimi sio Lissu. Kesho atawafikia hao wachungaji wanaomsifia, watageuka nyuma, watakuta hakuna anayewasemea. Watasema ningejua siku Lissu anaonewa ningetoa sauti, pengine nisingefikiwa mimi. Yatawafikia hao mashehe, kwa sababu dikteta huwa hana macho. Lazima wote, na nimefurahi viongozi wenu wamesema hakuna mtu ambaye ana damu ya kumwaga kwa Ajili ya mtu mwingine. Wote tuna wajibu wa kupigania nchi hii. Na msisikilize ujinga wa watu wajinga wanaokuambia mimi nakuchochea. Mimi nakuchochea nini? Mimi nakuchochea nini? Nimekuambia unipiganie mimi nipate chakula nyumbani kwako? Nakuambia wajibu wako kwa ajili ya maisha yako. Kama unampigania Lissu, Lissu ambaye yuko gerezani, yuko ndani kwa ajili gani? Sio nasema tunachochea watoto wa watu maskini. Nimeona mtu mmoja anaitwa Gerson Msigwa anaongea, anatoa macho kana kwamba sisi ni watoto wake, anatupazia sauti, anatutishatisha, anaongea, anasema watatubambika kesho kwamba sisi tulichochea. Msigwa, mimi sio mke wako, usitishe mtu hapa, hakuna mtu unayekutisha. Tisha mke wako, tisha watoto wako unaowalisha. Sisi ni Watanzania, tuna haki sawasawa na haki ya mtu mwingine yoyote aliyoko serikalini. Usiongee na sisi kama watoto. Yaani Msigwa huyu anatukana watu, anawaita Watanzania nguchiro. Alafu Msigwa huyu huyu anasema kuna watu wamekamatwa kwa kumtukana yeye. Who do you think you are? Kwamba wewe ni so special, ukitukana Watanzania wewe haufanyi chochote. Wewe ukiwatukana Watanzania ni sahihi, wao wakikujibu ndio tatizo. Fanyia hayo mambo mke wako na watoto wako. Nchi ni yetu sote, lazima tuiweke kwenye msingi ambao kila mtu anaheshimika kwenye nchi. Tusipofanya hivyo, watatunyia mdomoni. Hakuna mtu. Lissu yuko mstari wa mbele, ametoa uhai wake kwa ajili ya nchi anayoipenda, equally kama wewe unavyopenda Tanzania hii. Lazima muelewe wajibu, the role of the universities, wajibu wa wanafunzi wa vyuo vikuu, wajibu wa vijana. Mabadiliko duniani yanaletwa na vijana na watu maskini, yanaletwa na vijana kwa sababu ya aspiration zao, ya demand zao, ya needs zao. Na hakuna kosa kuwa na aspiration. You aspire to be a president. Hakuna kosa katika hilo. Wanataka wakuaminishe kwamba ni kosa kuwa na aspiration za kuwa rais, kwamba mtu anayetakiwa kuwa rais ni mtoto wa Jakaya Kikwete kwa sababu yeye amezaliwa tofauti na wewe. Ndio wanachotaka kuamini. Sisi tunaokuambia kwamba una aspiration equally kama alizonazo Ridhiwani, actually unamzidi Ridhiwani kwa sababu advantage alionayo pekee ni kwamba amezaliwa na babake akiwa rais. Ridhiwani angezaliwa na babangu, labda angekuwa mchoma mkaa. Lakini mimi through my struggle, babangu hajawahi kuwa mwenyekiti wa kijiji. I've come all the way, niko hapa leo nilipo. Wanataka wakuaminishe kwamba nchi hii ni mali ya mtoto wa Samia Abduli. Yeye ndo amezaliwa vizuri, yeye ndo anastahili kuendesha gari nzuri, yeye ndo anastahili kukaa pazuri. Wewe umezaliwa uwe maskini. Ndio maana wanakuambia wewe mtoto wa maskini. Watakupoteza hawa. Kwamba sisi tunaokuambia kwamba nchi hii ina dhahabu, nchi hii ina makaa ya mawe, nchi hii ina ziwa, unapaswa kuwa na gari, unapaswa kuwa na nyumba, unapaswa kuishi barabara, unapaswa kutibiwa vizuri, kwamba sisi ni tatizo. Wanaokuambia wewe umezaliwa maskini, kamkate ni kidogo, wakati wao wana mkate mkubwa, kwamba ndio wanakutakia wewe mema. Si kama mnanielewa? Sasa ndugu zangu, wajibu wa wanafunzi wa vyuo vikuu duniani na vijana ni kuleta mabadiliko. Mwalimu Nyerere alisema Watu wanaoogopa mabadiliko ni machizi, ni mabwenyenye. Mtu maskini haogopi mabadiliko. Sana sana mabadiliko yakija yanabadilisha umaskini wake, anampeleka kwenye hali nzuri zaidi. Mo Dewji anapaswa kuogopa mabadiliko kwa sababu hajui yatakuja na nini. Azam yuko kwenye comfort zone. Serikali inamruhusu kufanya biashara, pengine kuna vitu vya hapa na pale, anapata favor. Hahitaji mabadiliko. Wewe unaogopa mabadiliko kwa sababu gani? Unaogopa mabadiliko kwa sababu ipi? Wewe unahitaji mabadiliko. Na ndio maana nimekuja kwenu kuwaomba mtimize wajibu wenu. Kikuu. Sio watu wote kijijini kwenu wamefika chuo kikuu. Umekwenda kupata mwanga, umekwenda anakifananisha na chakula. Urudi ubadilishe kijiji chenu. Kama mtu anaonewa na mtendaji, mwambie mtendaji, huna haki ya kuonea. Lakini hao watu wanakuaminisha kwamba usomi ni ubinafsi. Jiangalie wewe. Tukiamua kujiangalia sisi, nitanyamaza. Lissu ata compromise, atapewa hela, atanyamaza, atapewa cheo. Mnyika atanyamaza. Kwa nani haogopi kufa? I would love to live a long life. Na watoto na mke, I love them. Wakati wote tunapofanya kazi hii, tunaelewa hatari iliyoko mbele yetu. Tumekubali watoto wetu wawe yatima wakati wote. We need your support. Tumekubali wake zetu wawe wajane. Unapopambana na CCM ambao hawashindani kisiasa, ni sawasawa na kuchukua nyama iliyoko kwenye kinywa cha simba mwenye meno makali. Unaelewa hatari tunayokutana nayo? Tunaelewa. Leo ni mwaka mmoja mwenyekiti wetu yuko ndani bila aibu. Karne hii Watanzania wamejitokeza baada ya malalamiko ya miaka mingi tangu 1992, tangu mwaka 1992 Watanzania wanahitaji katiba mpya. Mwaka 1992, wangapi mmezaliwa mwaka 1992? 92, nyosha mkono. 93, 94, 95, 2000. Watu 2000 nyosha mkono mliozaliwa mwaka 2000. Sasa hebu fikiria, nyie mmezaliwa watu wakiwa na demand hiyo miaka 8 iliyopita. Leo mna miaka 26. Imefika sehemu watu wamesema hatutakwenda kupiga kura. Wamedemonstrate siku ya kupiga kura. Innocent civilians ambao katiba inasema ibara ya 8, wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi hii, wameandamana kusema haturidhishwi na namna mnavyojichukulia madaraka, tunahitaji haki ya kuchagua, tunahitaji kura yangu napokwenda kupanga foleni ihesabike, iamue nani anakuwa diwani wangu, ili awajibike kwangu. Nahitaji napokwenda kupanga foleni kupiga kura ya mwenyekiti wa mtaa, kura yangu iwe na maana. Nahitaji napochagua rais, kura yangu ihesabike. Wamejibiwa kwa risasi, maelfu ya watu wameuawa. CNN imesema zaidi ya watu 2000 wameonyesha halaiki ya watu. BBC imesema, Al Jazeera imesema. Mimi nilikuwa gerezani, nikamatwa, nilikuwa mahabusu siku 21 kabla ya uchaguzi. Nikapewa kesi ya ugaidi kwamba naambiwa mimi nimechoma vituo vya mwendo kasi si nini. Wakati niko mahabusu eti natoka naenda kuchoma vituo vya mwendo kasi. Fikiria tu ujinga wa kiwango hicho. Fikiria.
Chini. Alafu mtu anakuambia huu utawala utasimama huu. Utawala umefitinika. Wameua watoto ambao innocent civilians, hata majeshi yanayopigana vita. If a person surrenders, huwezi kumshuti. Unashuti mtu ambaye unaamini anakuja kwako. Wamepiga mama mjamzito Arusha, anakimbia, amewapa mgongo, wamepiga risasi wanamuua. Alafu mzee Chande anakuja anaandika maneno ya kijinga kabisa, alafu anatutisha kwamba tusiyaseme. Sisi tumekataa, tutayazungumza liwalo na liwe, liwalo na liwe. Tutanyamaza tukiwa kaburini, tutanyamaza tukiwa tumekufa, na hata tukiwa tumekufa sauti zetu zitatoka kwenye makaburi. Right. Mama mjamzito, a sanctity of life, analeta binadamu mwingine duniani, ameuawa. Alafu mzee ambaye amefikia level ya kuwa a chief justice wa nchi, wawili, anasema watu walilipwa. Yule mama aliyekuwa anakimbia amelipwa na nani? Wamesema wenyewe kwenye ripoti kwamba wameuawa watoto 26, watoto wadogo. Haya, Chande, hao watoto wadogo 22 walilipwa na nani ili waandamane mkawaua? Waambie Watanzania, hao watoto wadogo waliouawa, nani aliyewalipa? Injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Hatuwezi kukubali injustice ya aina hii. Watu wameuawa ili watu wajitangaze na kujipa utawala ambao hawajachaguliwa. Hakuna aliyemchagua Samia Suluhu Hassan. Yeye anajua na Mungu anajua. Mzee Warioba ameiweka vizuri, amesema Samia Suluhu Hassan amechaguliwa na tume ya uchaguzi, sio Watanzania. Wananyamazisha watu. Fikiria waziri mkuu, mwasisi wa nchi hii, huo uhuru ambao wakina Makonda wanao wanaiba, wanataniwa kwenye magari, huo uhuru ambao wakina Abduli wanao wanatisha kila mtu, huo uhuru walionao wanaotawala leo wameupigania wakina mzee Warioba. Leo wanamtisha mzee muasisi wa nchi, amesema yeye mwenyewe kwamba mimi natishiwa. Unamtisha mzee Warioba, mzee wa miaka 90, kwamba iweje? Kwamba akiona jambo baya alipigie makofi. Mnataka wazee wote wa nchi wawe chawa? Baba ambaye amepigania nchi wameijenga kuanzia the scratch, wanajua mwelekeo waliotaka nchi hii iende. Yuko nyumbani kwake anaona familia yangu inaenda shimoni, asikemee. Unamwambia nitakuua baba, kwa sababu wewe uko madarakani. Mwigulu Nchemba anasahau kwamba hicho cheo cha waziri mkuu alichonacho leo alikuwa nacho Joseph Sinde Warioba miaka fulani, na yeye atatoka na mwingine atakuja. Hii trend mnayoijenga, mnafikiri mtakuwa kwenye vyeo hivyo milele? Rodrigo Duterte akiwa rais wa Ufilipino aliua watu 61 kwamba wanatumia madawa, si wauza madawa ya kulevya. Leo yuko The Hague. Nataka niwahakikishie, hata kwa namba hii wenyewe waliosema 518 lazima watakwenda gereza. Hata wakifanikiwa kukaa madarakani mpaka wakamaliza, watakwenda. Hata wakituonea, hata wakitubandika sisi kesi, wakatuweka ndani, Tafuta Chadema kama wanavyopanga, wakafanya chochote. Amesema mwenyekiti wenu, historia huwa haiandikwi, inajiandika. Watu wapo wanao na ndugu zangu, iko hivi, ni wajinga pekee wanaofikiri zama na time kama hizi ambazo teknolojia imefika hapa ilipo. Sijui hata nani anawashauri. Unajua mimi huwa nakaa nalala nafikiria, nasema hivi hao watu nani mshauri wao? Malcolm X ameuawa miaka ya 60 akina Martin Luther. Leo watu wanachunguza watu waliopiga mtu risasi miaka ya 60 zama hizi. Leo zama hizi ambapo ukitembea na simu inakuambia umetembea steps ngapi, umetoa jasho kiasi gani, umeunguza calories kiasi gani, inakuambia temperature hapo nje ni kiasi gani, inakupima pressure, mapigo ya moyo. Simu saa unaifunga hapa inakuambia moyo wako unatembea kiasi gani. Zama hizi ni za kuficha taarifa, unajidanganya tu. Na ndio maana CNN iliposema kwamba kuna makaburi ya halaiki, wameua watu kwa maelfu, waliishia kusema tu CNN inadanganya. Hebu fikiria, CNN ni shirika kubwa la kiutangazaji duniani. Budget yake investigation news, investigative journalism, budget yake ni sawa na budget ya wizara 10 za nchi hii. Budget ya kitengo tu kimoja cha uchunguzi cha CNN inazidi budget 10 za nchi yetu. Shirika lile la CNN budget yake ni budget ya Tanzania kwa mwaka, ni budget ya Tanzania mara mbili. Sasa kama limekuchafua, ndio si unasoma waandishi wa habari, kuna kitu kinaitwa defamation, sio? Na hiyo is a big defamation, sio? Nchi ingepata material labda fedha za kulipa budget miaka mitatu. Kwa nini hawajawashtaki? Kwa nini wameishia kusema tu waongo hao, kwamba Msigwa ndio ukweli? Sasa CNN nimekuambia mpaka umbali wa risasi wamekalkulate, yule mama amepigwa risasi umbali gani, bunduki ya aina gani imepigwa, imepiga mshindo, ule mlipuko ulikuwa kiasi. Sio kama mliangalia ile habari. Au mtu ametoka huko kijijini kwao anatoa macho anasema uongo hawa, kwamba sisi tukusikilize wewe. Sasa ndugu zangu vijana, tuko kwenye matatizo.